Mbaazi umevuna sana eh?
Mazao yaani zimekubali shambani huko na zimekubali.
Basi afadhali mwenzangu, mimi sina, lakini tuachane na hilo. Mimi nimekuja kusikiliza wito, maana ile juzi si ulimtuma mjukuu wako?
Ndiyo, nilimtuma. Ule mwaka sasa umeshapinduka, ile siku ile imefika, inabidi umtoe mtoto wako kafara.
Sasa yule mtoto hali yake sio mzuri eh? Yale mazingira yalivyo mtoto wangu kweli. Na yule mtoto mimi ananisaidia sana, yaani ananisaidia sana yule mtoto mimi. Sasa sijui itakuwaje maskini.
Wewe hata kama unasema mtoto anakusaidia, ndio huyo huyo kumtoa kafara. Wenzako wote walikuwa na mtoto huyu mmoja, hata mimi, lakini nikamtoa kafara, na yule mwenzako wote tumetoa kafara. Na wewe inabidi utoe kafara.
Lakini kwa hapo huwezi kunini tukafanya mpango mwingine wowote.
Sawa. Mimi unayesikia Bibi Chilala ndio mimi. Hakuna kinachoshindikana kwangu mimi. Nitakupa dawa, utatia kwenye ndoo ya chooni, akienda kunawa uchungu, akishazaa mtoto anabaki mwenyewe, mama anafariki.
Unajua mwanangu, mwaka huu tulime nyanya kwa wingi na bilinganya, sababu nyumba yetu haiko vizuri.
Ni kweli mama, maana maisha yenyewe tunayoishi sio mazuri, kwa sababu hapa mtaani kila unakoangalia wote wameshaezeka baki, isipokuwa ni sisi.
Eh? Hata mimi najisikia sana vibaya mwanangu.
Ndiyo.
Eh?
Basi usiwaze mama, yaani wewe ombea tu Mungu mimi nijifungue salama. Nikishajifungua tu mwaka huu mimi nitalima.
Unajua kulala nyumba kama inaniuma sana.
Ndiyo mama. Lakini mama, najisi tumbo linaniuma.
Eh? Tumbo linauma?
Eh.
Linauma umaje?
Sasa sijui mtoto huyo amekaa vibaya. Sielewi tu yani.
Kula basi.
Nakula lakini yaani kiuno kinaniuma mama.
Basi kula kidogo basi.
Yaani kiuno mama, yaani kijaribu kunyanyua mguu au unyanyuki.
Inauma sana kiuno.
Hatari.
Usishike tumboni sasa.
Lakini mama si linauma.
Linauma umaje?
Yaani linauma mama, unajua linauma.
Vumilia mwanangu. Usijipige pige bwana.
Kuuma mama, yaani natamani.
Kuuma gani? Wewe usishike tumbo hili.
Nifanyeje mama?
Mama kuna bwadila. Mama kuna bwadila. Wewe mama kuna bwadila.
Mama kuuma.
Usipige tumbo.
Nifanyeje sasa mama?
Mama kuna bwadila, njoo nisaidie. Majirani njoo mnisaidie jamani, majirani. Usipige tumbo.
Sasa nifanyeje mama?
Mpenzi wangu, nimekuita hapa, ninataka kukuaga. Unaelewa? Naenda kufanya biashara huko mbele.
Haya sawa, kwa ukiondoka na
Nitakaa kama siku 3 hivi. Nitarudi.
Haya sawa.
Utulie mpenzi wangu. Mimi nakupenda. Mtoto uliumbika. Unaelewa?
Sasa kama ungekuwa unanipenda ndio ungeniacha siku mbili tatu hapo.
Si unajua maisha haya tunaenda kutafuta. Sasa tukifuatana wote tutahangaika kule kwa kukaa. Bora nikahangaike mimi peke yangu, afu wewe baadaye tutakuita.
Wewe binti. Hacha.
Wewe ni nani na nikataza kufanya hivi?
Ipo siku moja utanitambua.
Wewe Moza nini?
Bibi, nimeota.
Nimeota ndoto bibi.
Umeota?
Ndio.
Ndoto tu hiyo isikusumbue.
Kuna mzee nimemuona.
Pumzika, hiyo ni ndoto tu hiyo. Haya, lala.
Mpaka sasa hivi yani hujapika. Mimi ndio inanisumbua.
Nitapika tu ndo sasa hivi naandaa. Ndo natwanga hivyo tu naenda kutia kwenye mboga hii.
Na wewe muda wote ulikuwa unafanya nini?
Sasa mbona unaita bibi? Si unajua usema sasa hivi mi nani afya yangu inarudi chini.
Haya basi twende. Tuachane nayo basi. Bibi, unakumbuka juzi nilikwambia nimeota ndoto?
Eh, uliniambia.
Sasa leo nimekutana naye mzee, nimeenda kisimani. Ameniangalia jicho baya. Hata simjui mzee nani. Sema mzee anataka kunimeza nini huyu?
Sasa nikwambie kitu. Yule babu ndo alosababisha kifo cha mamako wewe.
Eh?
Ndiyo. Yule babu yule ndo alosababisha kifo cha mamako wewe. Yule babu mkatili sana hapa mtaani, mkatili kabisa. Eh.
Kwa hiyo bibi, unataka uniambia yule mzee ndo amemuua mamangu?
Eh, ni kweli.
Bibi. Yaani siku zote unashindwa kuniambia kama yule mzee ndo yuko hivyo bibi.
Nimeshindwa kukwambia, tatizo likopo bado hujaota. Sasa ulivyoota yani kila kitu kimefanana yani. Eh.
Bibi. Bibi. Kwa yule siamini bibi. Siamini bibi, siamini kama wewe bibi unataka uniambia yule mzee ndo amemuua mama.
Ndio.
Hapana. Hapana bibi.
Pamoja na kuumia mjukuu wangu, na mimi najua unaumia sana.
Mbona siku zote umeshindwa kuniambia? Kwa nini bibi?
Mjukuu wangu, nimeshakwambia nenda ndani kapumzike.
Hivi kwa nini amefanya hivi? Kwa nini amenitendea hivi mimi?
Nenda ndani usinitie machungu. Nenda ndani kapumzike.
Sawa. Bibi. Mimi naniuma mimi.
Basi mjukuu wangu, nimekuelewa, nenda ndani kapumzike. Amka uende ndani kapumzike.
Haya sawa.
Nenda ndani kapumzike. Jamani, hatari dunia. Matatizo, watu ndio wenye matatizo, sio dunia, maana dunia imejikalia. No.
Shoga. Ile ndoto ambayo nilikwambia nimeota ile, mzee hii ndo huyu. Huyu mzee mchawi. Wewe mchawi. Hivi kwa nini kila siku kwenye ndoto nakuona wewe? Nikienda kisimani nakuona wewe. Popote lazima ninapotaka kutembea lazima nikutane na wewe. Wewe una nini wewe? Unanifuatilia nini wewe? Unakitaka nini kwangu? Sasa huo uchawi wako huo ambao unajivunia nao mimi tena ndo haunipati. Tena hauniwezi. Uchawi wako kaologe huko au wengine sio mimi. Umenielewa eh? Yaani wewe, yani hata sijui wewe sijui na nini sijui. Nimekuchoka kila siku nakuona wewe. Usingizini wewe, njiani wewe, sehemu nyingine wewe. Wewe una nini? Unanidai? Hauna watoto wa kutaka kuwatokea kwenye ndoto, lazima ni mimi tu peke yangu. Nijibu, sinaongea na wewe. Tena unikome na usinifuatilie katika maisha yangu, sina haja tena nisikuone kwenye ndoto yangu tena
Moza, mwangalie kwanza babu umri wake. Sio kumueleza wewe maneno kama hayo. Kwa nini usimsamehe?
Wewe mbona mtetea unaje unashirikiana naye huyo eh?
Huyu ni mzee mtu mzima sana baba yako tu dada Moza.
Heshima. Kama anataka mimi nimheshimu na yeye aniheshimu. Sitaki mimi kwenye ndoto anitokee. Na sitaki popote ninapopita mimi anitokee, nionane naye. Huyu ana nini huyu?
Twende bwana Moza, twende.
Alafu na yeye wacha kumtetea tetea. Kwa kama
Habari yako binti?
Jambo. Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Yule binti akiongelea maneno mabaya anapatikana wapi?
Moza.
Naona nahisi ni yeye.
Anapatikana kule kwa Bibi Lipesa.
Aha. Basi asante sana. Lipesa, kwa nini umemtuma mjukuu wako aje kunitukana na kunizalilisha?
Hivi wewe mzee kweli una akili timamu wewe? Yaani mimi na uzee huu ni mtume mtoto aje kutukane. Amekutukana nini?
Yaani mjukuu wako amekuja kunizalilisha mimi, kuna kunitukana katikati ya njia. Kwa nini usimwambie ukweli kusema wewe unahusika kifo cha mama yake? Sasa basi, kama usipomwambia mimi nitamwambia.
Mbindingu, unajidanganya na umeshachelewa. Siku zote wahenga wanasema usipouanika utautwanga mbichi. Kaa tayari kwa vita.
Lipesa, haya ni maji ya moto, usipoyapoza yatakuunguza.
Yaani mzee mzima ovyo. Mkuu, mimi nina ombi.
Ombi gani?
Ombi langu yule mjukuu wangu yule kashakuwa. Naomba umpokee na kumuingiza kwenye chama chetu.
Kwanza ninakushukuru. Ninakushukuru kumpelekea yule mtoto. Nakushukuru sana. Kwanza angalia umri wangu mimi umeshaenda.
Ndio.
Ule mkoba nitakuachia wewe.
Ah, kweli.
Ndio nitakuachia wewe mara kumchukua na mjukuu wako kumuweka kumuingiza katika chama chetu. Nakwambia kitakuwa vizuri ule mkoba shoga.
Basi nitafurahi sana.
Jamani.
Tena sana tu nitafurahi.
Nashukuru. Mungu akujalie bwana.
Amin.
Mawazo haya yamekupa nani? Umefanya jambo la maana.
Nitashukuru sana.
Jamani.
Nashukuru, alhamdulillah.
Sasa ndo hivyo nikuja kukueleza eh.
Ndio, nashukuru. Nashukuru sana. Nakuombea kila la heri. Usifanye kama alivyofanya Kudabwadila. Kudabwadila kwenye chama haonekani. Haonekani kabisa.
Tatizo ni nini sionekana kwenye chama?
Sasa ninachosema, Kudabwadila hatanijua mimi ni nani.
Sasa na mimi nashukuru kwa hilo.
Ndio.
Eh.
Manditi mapalanganya, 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 manditi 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 manditi.
Mabalanganya. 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 Mabalanganya.
Washirika,
Naam, mshirika.
nimewaiteni kwa jambo moja.
Jambo gani hilo mshirika?
Jambo gani?
Namwelekezeni, kuna mgeni mjukuu wake Lipesa
Ndiyo mkuu.
Ndiyo mkuu.
amekuja kumkabidhi katika hiki chama. Kwa hiyo inabidi kila mtu amfundishe huyo mtoto. Mmenielewa?
Sawa mshirika.
Mmenielewa?
Sawa mshirika.
Mjukuu wangu,
Abebi.
nataka nikwambie neno moja tu kuhusu kule tuliko kaenda. Nataka usimwambie mtu yoyote, iwe siri yako, asijue mtu yoyote, wale washirika wenzetu, na pia hata mama yako alikataa kuingia kwenye chama chetu. Ndo maana watu wabaya wamemfikia.
Sawa bibi, mimi nimekuelewa.
Umenielewa eh? Sasa ninachokwambia mimi bibi yako hapa kijijini pote hapa hanichezee hata mtu, na wewe nataka wasikuchezee watu. Uwe makini sana, sio wakuchezee chezee tu. Mimi hapa kijijini ndo kumindandi mwenyewe, na hawatasubutu watu hata mtu kunichezea.
Mimi nimekuelewa bibi, na nitazingatia maneno yako ambayo ulioniambia na sitokuja kukuangusha.
Sawa, kama utazingatia nitashukuru sana, nitashukuru sana. Mi ndo kumindandi,
Na najua umeniamini bibi, ndio maana umenipeleka kwenye chama chetu.
ndo maana sasa. Hebu nikuache kidogo, naenda shambani, sitachelewa sana.
Jamani, leo nimewaitia jambo moja. Tuna kazi mzito tunataka kwenda kufanya kijiji cha tatu. Wewe Moza, hakikisha umeleta mafuta ya ndege. Na wewe Bianzi, mwambie Magodoro na Chawa wajiandae, tuna kazi mzito kijiji cha tatu. Mmenielewa?
Ndio. Shoga yangu,
Nimekaa nyumbani nikaona sijisikie, hebu kwanza nikamuone shoga yangu.
Wewe na mimi wewe.
Si unajua tu.
Yaani unajua ni? Yaani humo ndani mwa usiku nikiwa nimelala. Yaani nakuwa nakuoteotea, yaani hata sijui kwa nini yani.
Kweli kabisa.
Ndio.
Moza. Nahisi mimi na wewe damu zetu moja.
Ulijuaje? Ila tuachane nayo kwanza. Kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani?
Mimi mwanzo nimejiunga na chama. Kwa nahitaji na wewe ujiunge katika chama ambacho nilichoko mimi.
Chama?
Ndio.
Chama gani? Cha siasa?
Nawe sio cha siasa. Chama cha usiku.
Chama cha usiku?
Ndio.
Kikoje chama cha usiku?
Namaanisha chama cha kichawi. Wewe vipi, mbona uko hivyo? Unaogopa nini? Na kama unaogopa mimi nitakufundisha kila kitu. Kule wenzio sisi tunaruka na huko. Tunakula nyama, tunakunywa damu, tunacheza wenzio, tunacheza. Na kwamba unajua kucheza? Unafaidi wewe kule. Tunakula nyama za watu. Na ndio maana nakwambia na wewe ujiunge katika chama nilichopo mimi.
Moza, mimi siko tayari. Siko tayari kuingia kwenye hicho chama.
Ukitaka ushoga unyooke, yani uingie katika chama nilichopo mimi. Yaani hapo ndo utanyooka vizuri na utaiva ushoga wetu.
Mimi sio kwamba kunifundisha, amna. Yaani siko tayari tu kunihusisha hizo mada, mimi sitaki. Hata kama shoga yangu wa milele tunapendana, ila sio kwamba niingie kwenye hicho chama. Siko tayari kabisa.
Wewe ndo unaondoka hivyo?
Moza! Unataka kukimbia nini? Eh?
Hamna kitu.
Sijui amepatwa na nini huyu.
Hivi huyo mzee ni nani? Na mbona ninamuota kila siku? Na kila ninapomuota ni lazima nikutane naye njiani. Kuna nini hapa? Ngoja nitafute ukweli, nijue anataka nini kwangu.
Penda kina Asha walishikwa. Sasa sielewi tatizo ni nini. Ile nyumba imewekwa dawa au vipi? Lakini kama dawa, mbona mi nyumba zingine napitaga bila kushikwa, hata kama wakiweka dawa. Nashangaa ni nini?
Ah, hiyo nyumba wale nadhani itakuwa imekomaa tu bibi.
Imekomaa?
Ndio. Ila tuachane nayo bibi. Yaani toka asubuhi nimeamka mpaka saa hizi hapa. Mimi kuna kitu nakiwaza.
Kitu gani?
Kuhusu Mzee Mbindingu bibi.
Mzee Mbindingu?
Ndio. Mimi nawaza kwenda kulipiza kisasi bibi.
Sasa mimi sikuamini kama wewe utaweza kulipiza kisasi. Kama ndo hilo tu, lipiza. Lipiza mjukuu wangu.
Nitalipiza kisasi kwa Mzee Mbindingu. Siwezi kumwacha Mzee Mbindingu anazurura zurura tu. Ni lazima nimteketeze.
Basi hata mimi Mzee Mbindingu ukimmaliza mjukuu wangu nitafurahi sana. Tena hata mimi ananihusu.
Nimeshachoka bibi kumwona Mzee Mbindingu kila siku nakutana naye na kila wakati ananitokea. Siwezi kumwacha hivi hivi. Ni lazima ataenda huko ambako alikokaenda mama yangu.
Sawa mjukuu wangu, nimekuelewa sana. Tena hakuna siku ulionifurahisha, leo ni mojawapo.
Sio leo tu bibi kufurahi, na mpaka siku hizo za mbele ambazo zinazokuja utaendelea kufurahi.
Sawa mjukuu wangu.
Hilo bibi limeisha. Naomba uniachie mimi nitafanya kazi.
Washirika, Nimewaiteni hapa kwa jambo moja tu.
Naam mkuu. Jambo gani hilo mkuu?
Nafikiri kila mmoja anatambua kama tuna ugomvi na Mbindingu.
Ndiyo mkuu.
Sasa basi, mtu akutulipia kisasi amepatikana.
Ni nani huyo mkuu?
Ni mjukuu wangu Moza. Hivyo basi, kila mtu atakuwa nyuma ya Moza ili kufanikisha hili hapa.
Sawa mkuu. Ila mkuu, mimi nilikuwa na ombi. Kwa nini hiyo kazi ya Moza usinipe mimi nikaifanya?
Ni kweli mkuu. Moza ni binti mdogo sana na Mbindingu ni mtu hatari. Unafikiri atamweza kweli?
Ondoa shaka kwenye hilo. Moza sasa hivi ameshakuwa mkubwa, ataifanya kazi hiyo bila wasiwasi wowote. Nafikiri mmenielewa. Mnaweza kwenda kuendelea na shughuli zenu.
Eya mwalimu, twende tukachume undele zindele njoo unikune undele. Ewe mwalimu, twende tukachume undele zindele njoo unikune upele. Eya mwalimu, twende tukachume.
Mbindingu, vile vita nilivyokuambia vimeshakaribia. Jiandae kwa vita.
Lipesa, unajiamini nini kufika mlangoni kwangu? Kama vita vitaanza mlangoni kwako, ndio vikaja hapa nyumbani kwangu.
Chanjunya, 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 kujikundu kumela chitete. Chanjunya, kujikundu kumela chanjunya, kujikundu kumela chanjunya,
Washirika,
Naam, mshirika.
Nimewaitieni jambo moja. Leo kuna jambo mzuri. Moza anataka kwenda kulipa kisasi kwa Mbindingu. Mmenielewa?
Ndio, mshirika.
Muko tayari kushirikiana na Moza?
Tuko tayari.
Sawa. Nenda katulipie kisasi kwa mzee Mbindingu. Mzee Mbindingu aweze kanitisha mimi. Mzee Mbindingu, nataka leo hii usimcheleweshe, ukamalize tuna hamu na nyama ya mzee Mbindingu. Umenielewa Moza?
Sawa mshirika.
Nzuri sana, nzuri sana. Nakutakia kila la heri. Nenda sasa hivi usichelewe.
Washirika.
Naam, mshirika.
Nawaahidi nitafanya kazi kwa nguvu zote na mzee Mbindingu nitamleta hapa, tutakula nyama yake, damu yake tutakunywa hapa. Kwa hiyo sitowaangusha.
Washirika, leo hii namkabidhi Moza, ni la kukabidhi ufanyie ukaji kazi, sio ukalishe tu, utanijua mimi ni nani. Haya, nenda, usichelewe, nenda.
Moza, nashukuru sana ulivyofika hapa, maana nina hamu ya kuzungumza na wewe. Nafikiri kuna mambo mengi sana hauyatambui yaliyokuwa hapo nyuma ya pazia.
Mpenzi wangu.
Niambie.
Kama nilivyokuelekeza tu kwamba nikijaliwa kesho mimi ama kesho kutwa nitakuwa naondoka mji huu, naenda tafuta riziki kidogo.
Mpenzi wangu. Sasa unapoondoka mimi unaniachaje?
Kwa kweli nitakuacha, ila nitakuacha na bi mkubwa kwa sababu mimi nina imani wewe ukae peke yako hapo. Nitaondoka mimi kwa nguzo kubwa, najua kwamba uko na mama. Kwa hiyo mambo yote mimi nitaona uko uhuru kwa sababu uko na bi mkubwa.
Unaniacha na mama?
Ndio.
Mimi nakupenda wewe alafu unaniambia unaniacha na mama kweli?
Mimi nina imani kabisa kama unanipenda. Isipokuwa mfuko, uchumi umeyumba. Kwa hiyo naenda kuangalia mazingira, pengine mfuko wetu unaweza kurudi kidogo, basi na sisi tukapata kutumia hapa chochote ambacho tulichokuwa nadakua kule.
Ndio.
Au sio? Asante basi kwa hiyo.
Usiwaze kwa hiyo mpenzi wangu.
Au sio? Mimi niseme asante kama utakuwa unanikubalia.
Basi nashukuru kwa hiyo.
Alafu kuna jambo kidogo. Ila nitakuja tutaliongea.
Wewe ni nani? Wewe wazuri. Siku ngapi nakwambia kusema huyu mimi simtaki pamoja na mdogo wake siwataki. Sasa simuone nyumbani kwangu kuja. Na wewe ndio unasababishaje huyu nyumbani kwangu? Si wazuri. Niseme vipi mwanangu mpaka unielewe? Niseme vipi mpaka utakapo nielewe si wazuri? Huyu kijana mimi simpendi pamoja na mdogo wake. Nimeshakuelekeza siku kibao na kuelekeza. Kwa nini hutaki kuelewa si wazuri? Wewe kijana, hebu toka.
Lakini sio wazuri mwanangu, mbona hutaki kunielewa? Kila siku nasema neno moja hivi. Eh? Inakuwaje? Unataka niongee vipi ili unielewe? Kila siku nakuelekeza. Eh?
Lakini mama, mi bado nampenda mpenzi wangu.
Kupenda kupenda maana yake nini? Eh? Mimi simpendi sasa.
Basi mimi ndo nampenda.
Unabishana na mimi?
Sio kubishana na wewe mama.
Alafu wewe utakiona.
Mpenzi wangu, umeniita hapa hali ya kuwa mimi na bi mkubwa picha zile. Alafu kaamua kuniita na ukanikalisha mbele, yani sehemu ambayo ya wazi bi mkubwa nione, labda wewe unaonaje hapo? Uone kama unaweza ukanipa matatizo kidogo mimi na bi mkubwa.
Sijali hilo.
Naam.
Kwa sababu yupo kijiji cha pili. Arudi leo wala kesho.
Kweli. Ah, ni bwana na wasiwasi kweli na bi mkubwa. Mimi nashukuru kwa sababu nishafika na unaniaminisha mwenyewe kwamba bi mkubwa leo harudi.
Ndio.
Kikubwa zaidi nini mpenzi wangu?
Yaani nimekuita hapa nikwambie kitu. Nina jambo moja la furaha. Ndio maana nimeamua kukuita muda huu.
Lipi hilo?
Nina ujauzito. Na ujauzito wako. Na mama sijamwambia.
Leo neno uko sahihi?
Niko sahihi.
Kweli una ujauzito? No. Sasa bi mkubwa juu.
Bi mkubwa juu. Sijamwambia kitu chochote.
Kama ndio hivyo. Mimi nishukuru.
Ndio.
Kwa sababu ninajua sasa hivi nimeshapata tiketi yangu mimi na bi mkubwa, picha zikawa zinaendana.
Zinaendana.
Okay.
Basi usiwaze kwa hiyo.
Ila mama yule kama nimemuona kitu fulani. Yule mama anagoma. Ndio anagoma mama.
Sawa. Sawa mama anagoma. Lakini mama nitamalizana na mimi.
Mbona juzi tulishindwa kumalizana naye pale anagoma? Mpaka mimi nasukumwa na bi mkubwa.
Wewe chukulia tu kawaida.
Wewe sasa unaanza mambo yako. Lai lai mimi hapa kesho mama nitoe baruti.
Hamna mume wangu.
Eh?
Wala usiwaze kwa hilo.
Hivi kweli mama atalizika kweli mimi hapa na kuoa wewe kweli?
Atalizika tu.
Au ana shida na ujukuu?
Ndio hivyo, ana ujukuu basi.
Asante. Oh, okay, sawa.
Mama ana shida na ujukuu, ana mjukuu.
Basi mimi niseme asante. Wito huu kama tutakuwa tumekaa kwa amani mpaka naondoka na bi mkubwa hajatukuta hapa. Najua jambo la heri.
Ndio.
Ila wasiwasi kama hivi bi mkubwa sijamwambia, akinikuta sasa hapa si tunaanza kuwasha hapa kweli.
Wewe ondoa shaka.
Okay, sawa. Sasa hivi ikijaliwa akazaliwa mtoto, kama mtoto wenyewe kiwa wa kike, utapendelea kumuita jina gani?
Nitamuita Moza.
Moza. Kwa nini muite Moza? Mimi nategemea nimuite Sophie.
Sophie.
Kwa sababu nitampa jina ya shangazi yake.
Lakini sio vibaya, ni jina nzuri tu Sophie.
Eti eh? Jambo la heri basi. Acha basi nikaendelee na majukumu mpenzi wangu baadaye.
Sawa.
Si ndio ile tu basi.
Ndio hivyo.
Ndugu yangu, kukaa kote kimya, kuna jambo linaniumiza kwenye moyo. Yaani kuna jambo linaniumiza kuhusu kwa bi mkubwa yule binti Lipesa.
Jambo gani?
Kwa binti Lipesa. Si unajua pana kabinti pale. Kwa binti Lipesa mtoto wake.
Ndio.
Yule binti mimi nimemweka mimba. Sasa kutokana na sisi namna tunavyoishi na familia ile ya Lipesa, na mimi nikajikuta naingia kwenye mtumbwi huo. Nilipopata taarifa mwanzoni nimeshtuka. Sina amani kuhusiana na ile familia. Kweli nina shida ya mtoto. Lakini je, sehemu niliyoweka mimba iko sahihi?
Hilo tatizo. Sasa ulikuwa unatakaje ndugu yangu?
Ndio maana unione nimekaa hapa kwa muda mrefu. Huwa natafakari hili jambo. Ni heri mara 10 tungekuwa na wazee nyuma. Ningetoka nikaenda kuelekeza wazee. Lakini Wazee tulishawazika zamani. Tunaenda wapi? Na ndio maana nikae kimya na nikaona tu bora nikuambie ndugu yangu, ili pengine mwenzangu unaweza ukawa na mchango wa mawazo ama msaada, ili nione mwenzio naweza nikakomboka labda kwenye jambo hili.
Ndugu yangu, mimi nimekusikia na nimekuelewa.
Naam.
Naona nitaenda kuzungumza na Lipesa na atatuelewa.
Mimi acha nikubaliane na wewe, lakini sina hakika sana kama Lipesa kwa ukali ule wote ule anaweza kukubalia kirahisi, kwa sababu mara mbili ananifukusha kwake.
Sawa, nimekuelewa na nalitambua hilo. Lipesa ni mtoto wa kike tu, na siku zote mtoto wa kike kwa mwanamume huwa hana kauli, na imani atatuelewa tu.
Ndugu, acha nikubaliane na wewe. Sitaki kuamini sana hiyo kauli kwamba mwanamke kwa mwanaume siku zote huwa hana kauli, ila sio kwa Lipesa. Kama utaenda kuniombea kweli tukafanikiwa, nina shida ya mtoto. Nina shida ya mtoto sana.
Kulende, Lipesa nani?
Naam.
Mimi ndio Mbindingu. Vitu vyote vitakwisha.
Basi sawa, ila kwa kweli mwenzio mambo yamefika hapa. Yaani sina amani.
Mama! Mama!
Umkao wenu mloka hapa. Mkao wa nini?
Shikamoo mama.
Shikamoo, shikamoni. Na waulizeni umkao mloka hapa unahusu nini?
Habari mama.
Mama, nilikuelekeza toka siku ile kwamba mama ni mkali. Ni huyu hapa, ongea naye tuyamalize.
Mama, samani kidogo. Nataka tuzungumze kati ya wewe na mimi na binti yako na ndugu yangu.
Na mimi hapa kuhusu mambo ya ndoa na mwanangu. Hamfungi ndoa, staki.
Hapana mama.
Nimeshasema staki.
Mama, mwanao mimi nampenda.
Unampenda? Umemzaa wewe umpende? Nimemzaa mimi.
Mama, tulia, kaa kidogo tuyazungumze. Mimi na wewe watu wazima.
Nimeshasema staki masuala ya ndoa. Kwanza tokeni. Ondokeni shasema, hamna kwa wabishi.
Sasa wewe
Hebu tokeni. Hebu tokeni.
Mama.
Alafu wewe.
Mimi na ujauzito wake.
Wewe. Na wewe ujauzito huo? Eh? Kila siku mimi nakukanya. Neno moja hilo hilo, kwa nini hutaki kunielewa? Ulichokitaka ndo hicho. Sasa utajua mwenyewe. Utajua, si unasema mimi mjamzito? Utajua mwenyewe.
Mite nikavine pawelo mama pawelo chiwile chikatangola chiwile chikatangola mama nyumulile mite nikavine pawelo mama pawelo chiwile chikatangola chiwile chikatangola nyumulile mite nikavine pawelo mama pawelo chiwile chikatangola chiwile chikatangola nyumulile mite nikavine pawelo mama pawelo chiwile chikatangola chiwile chikatangola nyumulile mite nikavine pawelo mama pawelo chiwile chikatangola chiwile chikatangola nyumulile mite nikavine pawelo mama pawelo chiwile chikatangola chiwile chikatangola.
Washirika,
Naam mkuu.
Nimewaiteni, kuna jambo la furaha. Leo ni siku ya furaha. Kwa kila mwaka huwa tunatoa kafara. Leo hii ni pesa. Amemtoa kafara mtoto wake. Leo tutakula nyama. Tutakunywa damu, tutaenjoy. Leo ndio siku yetu. Mmenielewa washirika?
Ndiyo mshirika.
Leo
Nyumulile mite nikavine pawelo mama pawelo chiwile chikatangola chiwile chikatangola nyumulile mite nikavine pawelo mama pawelo chiwile chikatangola chiwile chikatangola nyumulile mite nikavine pawelo mama pawelo chiwile chikatangola chiwile chikatangola.
Haiwezekani, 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 haiwezekani na haitawezekana.
Baba, naomba unisamehe. Sijawahi kuambiwa hata siku moja maneno kama haya. Kumbe bibi ndo amefanya haya yote, ameweza kumuua mama mpaka baba. Naomba nisamehe baba. Laiti kama ingekuwa najua nisingeweza kukutukana kukudhalilisha mbele za watu, lakini nilikuwa sijui chochote baba.
Mimi nimekusamehe mwanangu.
Sawa mama, lakini mama, mimi ndo mbaya, anaweza kusingiza watu.
Basi pole mwanangu, maana nilikuwa najua hakuna kitu unachokitambua. Mimi nimekusamehe mwanangu, kuanzia leo na siku zijazo. Sawa mwanangu?
Sawa. Naomba nisamehe baba.